Kwa majina naitwa kwanza Benedict Egino Komba. Mimi ni mwana Ipagala na ni mkazi wa Ipagala, ndo kata ambayo kimsingi tupo ambalo ni jimbo la Mtumba, kwa sasa ni jimbo jipya. Mwanasiasa yoyote ama chama chochote cha siasa kina malengo, na ndio maana tuna itikadi, falsafa na mwelekeo wa chama. Kwa Chadema nimeona kile ambacho mimi nilikuwa ninacho, ambacho nilikuwa natarajia kwamba kitaweza kwenda kuwa, kimsingi hakiwezi kuwa, kwa sababu hamwezi kuchukua dola kama muko nje ya uchaguzi. Mtawezaje kupata dola? Kimsingi ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini mkiwa ndani ya uchaguzi mnaweza mkaipata dola. Sasa wamesema hawawezi kuingia kwenye uchaguzi, kwamba no reforms no election. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni kitu ambacho hakiwezi kutufanya tuweze kuichukua dola. Kwa hiyo mimi nikaona kabisa kwamba kuna itikadi ambazo kimsingi zinaingizwa humo ndani ambazo mimi kimsingi sijaziona kama ni sawia, ambazo ni sawa. Kwa hiyo yale malengo ya chama ya kwenda kuchukua dola hayapo, kwa sababu mwakani ama ikifika ile Oktoba 29 hakutokuwa na mbunge hata mmoja wa Chadema au diwani. Sasa hiyo dola mnaenda kuichukuaje? Hamwezi kuwa na hiyo dola. Kwa hiyo ndio maana nikaona kwamba kuna umuhimu sasa wa kurudi nyumbani, tujenge chama tukiwa na mama, tukiwa na Anthony Mavunde, tukiwa na diwani wetu, ili mambo yaweze kwenda sawa. Kwa hiyo ndio sababu. Kuna jambo ambalo kusema kweli kwa Mpina naweza nikasema moyoni mwake anajua kama ni kweli alikuwa mpinzani sahihi au hakuwa mpinzani, au alienda kule tu kwa ajili ya mambo yake mwenyewe. Isipokuwa hao ama yule mama ambaye ameweza kumwambia msajili kwamba utaratibu wa chama haukutumika, manake ni kwamba yawezekana msajili alijiridhisha, na ndio maana akaona kabisa kwamba hapa kuna vitu ambavyo vimekiukwa ndani ya chama, kwa hiyo huyu hawezi kuwa mgombea sahihi. Lakini pia Mpina kwa namna moja ama nyingine alikuwepo CCM, kuna vitu ambavyo havikuwa sawa. Yeye kwa upande wake labda aliona kwamba labda kuna makosa ndani ya CCM, kwa hiyo akaona kana kwamba kuna umuhimu wa kufanya nini, wa kwenda upande wa pili. Kwa hiyo zana nzima ya kusema kwamba Mpina alikuwa mpinzani sahihi au hakuwa mpinzani halisi, hilo kimsingi tutamwachia nani? Tutamwachia Mpina yeye mwenyewe, yeye ndo ataweza kulijua moyoni mwake kwamba likoje. Ni mihemko. Yaani mtu kutoka CCM na kwenda chama kingine ni mihemko, kwa misingi ya kwamba anakuwa ana uchu na madaraka, ambapo uchu wa madaraka kimsingi, yani wote hatuwezi kuwa viongozi, wachache watakuwa viongozi na uongozi ni kijiti, kwamba leo atakuwa nacho Beni, kesho atakuwa nacho mtu mwingine, kesho kutwa Mkwavila, hivyo tunaachiana. Lakini sasa wewe ukifika wakati ukao umeng'ang'ania, unaona kana kwamba wewe ndio unafaa tu wengine hawafai, ni kitu ambacho hakiwezekani. Uongozi ni kijiti na lazima tuachiane.